Mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya ipi siri yako mama, aya ipi siri yako mama, aya kila mtu asili, kila mtu asili yako,
Siri yako, siri yako, siri yako, siri yako, siri yako, siri yako,
kila mtu yeye.
siri yako.
Hapana. Mamake amekufa kwa stress.
We.
Mzee, kulala na mama sio shughuli ndogo.
Kulala na mama sio shughuli ndogo mzee mwenzangu, haki ya Mungu nakwambia. Lakini sasa mshikaji anatamba ujue. Yaani tuende mbele na turudi nyuma. Jamaa analinga. Yaani sisi ambao tunacheza naye tangu tukiwa wadogo mpaka sasa, aso zetu zote ndo zile zile, anatutambia mwanangu. Ilikuwa afike maskani nini, tunazungumza, tunapiga story. Umeona, lakini leo ananipita na kigari chake mwanangu. Yaani ananisalimia, bora hata asingenisalimia mshikaji wangu. Anatamba.
Banzi, mimi sitaki hata shobo naye kabisa. Nakwambia. Kwa sababu asije kanishawishi na mimi nikafanya kama yeye. Mimi siwezi.
Wewe unaweza kulala na mamako?
Mimi ujasiri huo unautolea wapi?
Shangae mwanangu.
Banzi, kwambie tu kweli mzee mwenzangu. Ila nikimpata mganga mwenye uhakika wa ukweli kanyoka, mimi nafanya bwana.
Yaani wewe unaweza kulala na mamako?
Sio kumlala mama. Yaani nipate masharti ambayo mimi nayaweza kuyafanya. Yule kazingua, na kama kazingua angalia familia yake yenyewe. Sasa hivi akisikia story tu anaumia. Mzee wake atembei, dada yake hata kisimani haendi. Twende bwana huko.
Aya ipi siri yako mama, aya ipi siri yako mama, aya kila mtu asili, kila mtu asili yako,
Siri yako, siri yako, siri yako, siri yako, siri yako, siri yako,
kila mtu yeye.
siri yako.
Swali gani unauliza? Wewe ni ndugu yangu.
Je, ikiwa kuwa umenikuta mahali nimekufa, utashindwa kunizika?
Babaji. Mbona unaongea maneno makali kiasi hicho?
Kwa sisi watu ni wa kuambiana ukweli.
Ndio.
Kuna hii swala la kuhusiana na ndoa yako. Habibi. Sio hapo umenielewa. Kwa hivyo huenda kama nimekustua kidogo, lakini hiyo ni vizuri maana lazima tutengeneze kama tension hivi. Mkeo asije akajua ninachokisema hapa. Sio, umenielewa eh? Tumetoka mbali bwana. La kwako lazima liwe la kwangu mimi.
Ni kweli.
Nilitamani udugu wetu kwanza uendelee kuwepo. Kwa hivyo kama hivyo ndivyo tujue kila kitu vizuri. Sasa mimi nataka niende kule ama, lakini nimeona nikienda kule kama nitakuwa kama sijafanya zile taratibu za awali. Kwa ni vizuri unipe namba ya simu nimpigie, niyatengeneze maneno kwa uzuri, wewe uoe. Chelewa chelewa utakuta mwana si wako.
Yaani mficha uchi azaa.
Hivyo bwana, usiwe na nini? Sasa usiwezi, yani ngumu.
Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Sasa inawezekana tunataka tutetete hivi na tutetete hivi. Ukiona na kusikiliza huyo hayuko mbali. Rudi kule.
Chana naye.
Wewe rudi kule, rudi kule. Sio tunatengeneza? Sasa hatuwezi kuharibu.
Maisha.
Sawa. Somoe.
Halo?
Ni yule kaka anko.
Oh, Baba Haji.
Unajua nilipokuja hapo nimesahau kidogo kuchukua namba yako ya simu kwa ajili ya kuyatengeneza haya mambo. Unajua jambo la ndoa ni jambo la Mwenyezi Mungu, ni ibada pia, ni sunna. Si unajua? Sasa anko wako nataka nilisimamie hili liishi vizuri na kwa salama, na ndoa yenu ipite kwa haraka.
Mchele ya mwana kulia ulia yeye anko. Sasa sikiliza, nimeongea na mwenzio. Nimeongea naye vizuri tu, amekubali, amesema hilo kwake sio sharti gumu na kwamba ana uwezo wa kulimaliza na anataka leo leo. Kingine kitakachofuata hapo anko, mimi namtuma aje kwako, mje mzungumze, myaweke sawa. Si umenielewa? Na mkiweka sawa, taja mahari siwe kubwa vile.
Msimamo wangu ni ule ule. Nilichomwambia akaongee na mkewe. Mkewe akishakubali tu aje azungumze na mimi.
Ni sawa sawa. Sawa, msimamo wako ni mzuri, sawa. Na yani shida yangu akija zungumza naye tu kwa uzuri. Sawa, unausikiliza moyo wako na unaona kwamba hilo ndo sharti lako, mke wake aje kwako mwe pamoja, sawa.
Hapana. Msimamo wangu ni ule ule.
Aha, lakini sasa usiwe mkali, ongea naye kiurafiki. Umenielewa? Ndio. Nilishaongea naye, kila kitu kiko vizuri. Kwa hiyo unasema kwamba aje sasa hivi?
Sawa.
Haya, basi anakuja sasa hivi, kitendo bila kuchelewa.
Sawa.
Sawa.
Mama, mesha kwambia maamuzi yangu ndo hayo.
Maamuzi ya nini lakini wewe mbona uelewi?
Mwanao ni mkorofi, ameniharibia kila kitu.
Uelekei wewe kwa sababu umesikia? Hebu njoo bwana wewe. Njoo hapa kwanza. Una nini wewe?
Mama, mimi nasikia hasira, mwanao kaniharibia kila kitu.
Sawa. Hebu mpigie simu kwanza huyo baba.
Chozi.
Halo? Yaani mimi lengo langu kwamba nataka tuongee, naomba basi. Naomba tupange upya tena swala letu la ndoa, nakuomba. Mimi niko tayari.
Nisikilize vizuri Chozi. Hata mimi nina dada yangu na ameolewa. Lakini siku ya harusi yake nilimfanyia heshima shemeji yangu. Kaka yako hana heshima. Nachokwambia ni kitu kimoja. Mwambie kakako akuoe.
Wewe huyo kaka yangu achana naye. Yaani mimi na mama yangu yani basi nielewe mimi nataka yani mimi jamani, kama unanielewa naomba urudi tukamilishe swala letu la ndoa.
Nimesema hivi, nisikilize kwa makini. Mwambie kaka yako akuoe. Tena usinisumbue.
Alo? Mama amekata simu.
Hebu mpigie tena kwanza.
Mama, simu inakata mama. Unajua mimi nazalilika mama, marafiki zangu wote wananionaje sijui.
Mwanangu, nimesema nyamaza. Mimi sio kwamba napenda, mimi mwenyewe sipendi. Eh? Sipendi kabisa hicho kifanya Kitale, sipendi.
Mwanao ndo kasababisha haya yote mama, tunazalilika. Huoni kwani kama tunazalilika?
Sawa. Tambua kakako yule akili hamna mle kichwani. Sijui mibange anavuta sasa hivi inamchanganya kichwa, sijui kitu gani. Mimi mwenyewe nashangaa. Sikachanganyikiwa na nini? Eh? Ila mwanangu, ngoja nikwambie. Mimi siku atakaye kuja kakako hapa, fimbo yake nimeiandaa ndani. Hizo bakora nitakazomchapa za kila rangi, atanitambua kuwa mimi ndio mama yake. Mimi mwenyewe sipendezewi hata kidogo. Umesikia mwanangu? Wewe hujui mimi nakupendaje? Kakako kachanganyikiwa sasa hivi. Hebu nifuate mimi kwanza.
Tunaenda wapi sasa?
Wewe nimeshakwambia nifuate. Vaa viatu twende. Fanya haraka. Wewe unadhani mimi napenda mambo kama haya?
Baba, wewe unajua kwa nini mimi nilikuwa nataka niongee maneno yale mbele ya kaka? Wewe baba hujui tu. Hapa kijijini watu wote wanaojua kuongea, hata watoto wadogo, ili mradi tu anaweza kuongea, wanamzungumzia kaka vibaya. Ha? Yaani kaka kupata hizi hela hizi siku mbili tatu hizo 200 200 anazozipata kaka hizi na msaada anaotuletea sisi hapa, watu hawapendi. Watu wanamzungumzia vibaya.
Kaka wao Freemason. Unaona? Na ndio maana mimi nilimwambia kaka akija hapa nyumbani, gari aache huko juu na chakula hapa kija hata usiku. Mimi baba, roho inaniuma kakangu anavyozungumziwa vibaya hapa kijijini. Wewe baba uone tu moyoni mwangu.
Sawa, uliongea vizuri, lakini sasa pale mimi nikataka nini kakako? Ungemwambia angaelewa. Ndio mwanangu.
Wewe baba huyajui. Watu wanasema mafanikio ya kaka alienda kwa mganga wa kienyeji. Na mganga wa kienyeji kamwambia kwamba kaka akatembee na mama.
Eh?
Na watu wanasema eti kaka alifanya hivyo kweli.
Mwanangu, wewe unaamini maneno ya watu wanaongea hapa mtaani?
Mimi baba siamini. Ila nilichokuwa nataka kusema na kaka yeye aelewe kwamba watu hapa kijijini wanamzungumziaje. Na hata anapokuja aje, yani gari aache huko asije mpaka hapa ili tupoze maneno ya watu. Baba yamezidi, mimi naumia, natembea huko mtaani nasikia. We baba uko hapa nyumbani. Si unanielewa babangu?
Walimwengu ndivyo walivyo. Wakimwona mtu kafanikiwa hawatafurahi. Wanataka hao walingane. Sasa mimi namuona nini mwanangu? Kashafanikiwa kimaisha. Utaongea mengi sana. Sasa mwanangu, hayo isikuumize kichwa. Kifo cha mama yako, hujui sababu yake nini?
Najua baba.
Sasa kama unajua, wacha watu waongee. Wewe tatizo lako nini?
Haya.
Brother, samahani bwana. Samahani kwa kukusumbua. Sobo, mimi ndugu yako. Nadhani unanifahamu. Kaka, mimi naomba nisaidie ndugu yangu.
Omar, mbona unalalamika sana afu uingie kwenye pointi kitu ambacho umenisimamishia hapa ndugu yangu?
Kaka, mimi na mengi sana ya kuongea, lakini kwa sababu una haraka mimi naona nisikusumbue. Na machache tu ya kuzungumza na wewe kaka.
Sasa kama una mengi Omar, ungenitafuta tu, mimi napatikana vizuri tu, ungekuja nyumbani pale ukazungumza hata na sister yangu pale, akupe namba zangu tu tuwasiliane ili tuzungumze. Sasa tunasimamishana njiani hivi mshikaji wangu. Kweli?
Sobo, niache niende kwenye point ndugu yangu.
Nakusikiliza.
Mimi ni ndugu yangu kabisa. Mimi naye tumesoma darasa moja, Sobo, kama nakumbuka vizuri. La kwanza mpaka la saba. Sobo, mimi napitia hali moja ngumu sana ndugu yangu. Na mimi sina msaada mwingine zaidi ya wewe, Sobo. Sobo, mimi nataka nifanikiwe ndugu yangu, niwe kama wewe kaka. Naomba unisaidie. Umefanyaje? Umewezaje ndugu yangu?
Sio umemsikia kwenye simu mwenyewe?
Nimemsikia funa hatari.
Jambo la heri linatakiwa kwenda kwenye heri zake.
Ndio.
Sasa hapa usiweke ugumu. Unataka kwenda sasa hivi.
Ala.
Ukifika pale je, mwanaume hataki kule mpoa macho. Lakini ukifika pale jilegeza. Ndio nimekuja. Kwa hapo tunafanyaje? Mimi niko tayari, unielekeze mahali na mpanani nipeleke.
Mijitu ya mjini bwana.
Sasa ndugu bwana.
Ndio.
Sasa harakisha bwana.
Ngoja nimweke.
Au nimekosea?
Na mradi. Wewe nakuja hapa mara moja.
Sasa wewe bwana, nikusubiri au?
Nisubiri hapo hapo.
Haya.
Mwambie akuweke chakula.
Hata maji tu.
Mwambie akuweke chakula hapo.
Hapa ni nyumbani, hata maji tu. Wai bwana, wai bwana. Wai bwana. Wewe huwezi kushindana na mimi. Mimi niko sawa kichwani na akili nyingi. Niko full exposure. Unadhani mimi ni kama yule kocha wa Yanga? Unakuja leo unafukuzwa baada ya wiki? No, mimi bado nipo afu nitaendelea kuwepo. Na mimi ninahakikisha kuwa unakuwa na mimi. Mimi ndo mwanaume wake ninayekupenda.
Unadanganyika danganyika kwa uzuri huo unakubalije? Haya. Twende ndani.
Hiyo shemu unanikosea.
Hapana. Sikukosei. Twende ndani.
Wewe kuwa na heshima basi.
Twende ndani.
Unajua mimi kiasi gani naheshimu ndoa yangu.
Twende ukafurahi.
Sitaki bwana, niache.
Unaheshimu ndoa yako ipi? Ipi? Kwa mwanaume yupi sasa?
Bwana utaniharibia ndoa, mimi niachie bwana.
Anakuharibia nini? Mbona unapenda kujiumiza roho yako? Vitu vitamu viko huku. Ngoma iko huku. Unaenda kuhangaika na vidogo. Unapenda nini? Ah, natukute. Natukute pengine. Sio kupenda pengine. Mimi nakupenda wewe. Nikufurahi tu.
Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako?
Habari, ukiwa na line ya Halotel unaweza kupata GB 10 kwa shilingi 11,000 tu, na GB hizo zinadumu kwa muda wa miezi 8.
Yes, hayo ndo mambo ya Chris Bando. Ukitaka kumpata Chris Bando, mpigie kwa namba 0717 04 80 48.
Au 0785 73 63 61.
Namba hizo ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando tu, na endapo ukitaka kulipia bando lenyewe unaweza kutumia lipa namba na ukahakikisha majina yanatokea Christopher Luoga.
Ukishamaliza forward message ya muamala wako katika namba mojawapo ya Chris Bando, kisha subiri kuungwa tu.
Chris Bando.
Bei Kitonga.
Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu siri, kila mtu siri yako,
Siri yako. Siri yako. Siri yako.
Kila mtu yeye
Siri yako. Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu siri, kila mtu siri yako.